Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Emily, nimetoka Kisumu.
Amen.
Mimi ni mwana wa hii madhabahu. Nashukuru sana Mungu. Ukweli hapa Mungu ananena. Nilikuwa hapa September wiki ya wana wa New Life. Hiyo siku ni mama ndiye alikuwa anatuongoza, nikamwambia mama naomba unipe.
Sons and Daughters Service.
Yes. Nikaambia mama naomba tu nipe nyota ya uombezi. Nikaenda nikaichukua na Grace kwa altar. Venye nilirudi Kisumu mimi sikuwa naombanga, nilikuwa naomba maneno mbili na lala. Pastor, nilikuwa naomba ninasanya, ninasanya. Wakati wa kusanya kumbe nimeguza maadui zangu kabisa, nimewa affect yenye sikuwa najua wenye ndio adui zangu wote, ndio hiyo wakati nikawajua. Sasa hiyo wakati nilikuwa ninaomba before hiyo wakati tu, nilichukua hiyo grace, nilikuwa pia nikasema ninahitaji Mungu anifungulie njia nipate pesa. Nilikuwa niende ku extend shamba penye kwangu hapo Kisumu ni extend. Sasa sikuwa na pesa, Mungu akanifungulia njia nikaenda nikapata. Lakini sasa ubaya hiyo pesa venye nilipata, Pastor, kuna naomba tu niombee tu, kuna hii shetani yenye inaitwa Aviator, nikapata pesa yangu imeisha yote kwa hiyo shetani. Naomba tu Pastor niombee.
Inaitwa
Aviator kubet. Pastor, nilitoa pesa yangu kwa account 300 yote 1000 ikaisha hivyo kwa hiyo kitu na hakuna kitu nilipata. Na ndio nilikuja nikatoa pesa nichupate hiyo pesa niende kununua hiyo ku extend shamba. Lakini yote ikaisha hapo within no day. Yote ikaishia hapo. Sasa pastor, wakati nilikuwa naomba, nilikuwa napigana na adui zangu.
Ongea, ongea, ongea tu, sijaongea. Hii ni hiyo ninaitwaje? Karata. Ha?
Ati wanapandisha ndege kwa simu. Nasikianga hivyo.
Aviator ni jina gani tena? Na nitaweza kwa inachezwa betting. Chelsea na Arsenal. Betting gani? Wewe unaijua? Aviator. Nifungulie, ananifungulia. Unapoifungua ninaifuta kwa simu yako. Yeye ni mwenyeji, si ndio? Ninaifuta, na kama uko na Aviator kwa simu yako ipotee. Ipotee. Umejuaje bangi inafanya watu wanalewa kama uvuti bangi? And that's why sipendi kutumia simu. Watu wenye network wamekataa. Haya.
Pastor, venye nilichukua hiyo pesa, nilikuwa nataka nilipie hiyo shamba, na hiyo shamba nilikuwa nanunua kwa kuextend kwa bei yangu, si eti kwa bei ya mwenyewe. Sasa alikuwa anangojea, nimemwambia naenda kuleta pesa, kupata hiyo pesa nikapata nime transfer kwa M-Pesa, nikacheza Aviator yote ikaisha, na mwenyewe bado alikuwa ananingojea mpaka wa leo sijaenda kwake. Sasa pesa hiyo pesa venye ilienda yote mpaka nilibaki hata sina hata 10 bob, na hata shopping sikuwa nimefanya kwa nyumba. After hiyo pesa imeisha ndio nikasema guy, hii ni nini nimefanya? Sasa ndio ninashtuka, nikarudi tu nikaomba Mungu, nikaomba Mungu anisamee, na nikapeana ahadi kwa Mungu nikimaliza hii mwezi.
Ulipokuja hapa ulipata pesa ngapi?
Ha?
Ulipokuja ulienda ukapata 300,000. 300. Ukapelekwa kwa Aviator.
Yote pesa ikaruka nayo.
Sadaka ilikuwa ni niko na kazi Mungu wangu. Odibet. Hamuwazi mambo ya tithe, Aviator inafyeka yote. Ndugu, Aviator imekataa. Kwa hivyo ni kuombea tena upate 300,000.
Pastor, naomba tu nifanyie deliverance.
Ya Aviator hiyo kitu hata ilini affect sababu sikuwa nimefanya.
Nikufanyie deliverance ya Aviator.
Pastor, ilienda yote, sikubaki hata.
Ipotee kwako na ubarikiwe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Ushuhuda ingine pastor, niko na ushuhuda mingi.
Ni hii hapa.
Ndio hiyo pastor, inaruka na ndege ikaruka nayo.
Inakuja nini? Yeyote aliyehusika na Aviator, simu yake ya Aviator ipotee haraka.
Amen. Ushuhuda ingine pastor, wakati nilikuwa kwa maombi ya saa 6 hiyo month ya last month, nilikuwa nakusanya na kusanya na kusanya. Sasa kumaliza kuomba nikaenda nikalala. After kulala nikaota mtoto wangu amekufa, nimemzika huyu mdogo. Eti nilikuwa kwa kaburi nimemzika, sasa narudi kwa nyumba.
Hii imekula 300,000.
Ndio hiyo pastor. Ndio hiyo. Iliruka nayo yote.
Mko na pesa watoto wangu. Mko na pesa. Ni ndege hiyo. Inakula, si ndege, ni mwanadamu.
Ni shetani.
Hai. Ungeleta ununulie hata tiles niweke madhabahuni, ingerudi hiyo hiyo siku.
Pastor,
Ingeregeshwa hiyo hiyo siku.
but pastor nilirudi nikaomba Mungu msamaha after nimerealize sinaga.
Umesamehewa, nenda ubarikiwe.
Amen.